Shangazi, ni kina nani hawa waliomfanya mdogo wangu kitendo kama hichi?
Wale ni panyarodi wa mtaa huu. Soweto yote ni ya kwao.
Mbaya zaidi wana silaha.
Kutana nao mwanangu, muona kifo.
Nahitaji kumuona mkuu wenu alipo.
Kama kukua tumekuwa wote hapa mtaani. Tumesoma wote. Lakini wao maisha ya kibabe mnaofanya hata sio tunaweza.
Babu, sio poa ba mdogo.
Mimi nitajua cha kufanya.
Anahakikisheni asitoke mzima, maana anajua kila kitu.
Mtoto kavu kweli, uone kutia mimi ba mdogo.
Mtu anayezulika kipepo huponywa kiimani, na mtu anayeharibikiwa kisaikolojia huponywa kiakili. Sio swala la kutumia nguvu.
Naomba niweke agano na wewe.
Agano? Niko tayari. Hata ukisema kufa.
Kwani tatizo ni nini?
Nina pepo.
Una uhakika gani na maneno unayozungumza?
Nyumba nzuri inastahili kutunzwa na mtu msafi. Wewe. Kuwa endapo utabaini mmeo anatembea na mke wangu, utawaacha waishi pamoja, na mimi nitaishi na wewe.
Huu wakati sio wa kutafuta pesa kimama. Inatakiwa upambane kiume ili uweze kumsaidia mama yako.
Nyumbani sio salama.
Kuanzia leo hiyo miguu yako iwe mwanzo na mwisho kukanyaga hapa.
Upambane ili uokoe maisha ya mama.
Nataka tuwasitishe mahusiano yao.
Lakini kwa nini msituache huru?
Itahitajika pesa
kama 2,000. Milioni 2.
Hiyo pesa itakusaidia. Lakini lazima ushike bastola.
Sijui chochote. Ila sasa acha nikwambie ukweli. Mimi ndio chanzo.
Sitamani kuianza hii vita, ila wewe ni ufunguo wa hii vita. Kubali kuolewa na mimi tena ili Kuukata mzizi wa vita, maana kesho vita inaanza.
Mzee wangu wali ngada afu ajala. Oh, jala afu nakula.
Nakuja, nimeamua nikatishe njia ya mkato ili nikukute. Pesa yako ninayo, nimebeba. Nakuja nikukute mara moja hapo, nakuja. Sawa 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 sawa. Ah, vijana mnataka kuniua kisa vimilioni? Uhai wangu ni wa muhimu kuliko hizo milioni. Ah, chukua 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 kijana, chukua.
Dunia inahitaji watu waelewa kama wewe. Ila tunaondoka. Kipiga kelele.
Joka! Oya Joka! Joka!
Shikamoo. Joka nimemkuta.
Hapa nyumbani haipo kijana anaitwa Joka. Nina mtoto mmoja tu anaitwa Ismaili. Na mpaka sasa sielewi yuko wapi. Shida za duniani hizi sielewi zimemficha wapi. Labda nikuulize wewe kibaka mwenzake.
Yaani wewe bibi kubwa wewe. Ushukuru tu ndo vile anti wa mwana. Yaani hiko ndo kinakubeba mpaka sasa hivi, lakini bila hivyo ningeshakutoboa toboa na mibisu, nishakutoa ubongo kitambo tu. Hata utumbo nishautoa. Sababu mkuda kinoma. Sema baridi. Ipo siku utajua namba zangu.
Mwanao amekumbatia moto na lazima umuunguze, na kama anavyojiita mbuzi, nitamkamua maziwa mpaka afe. Na msisahau kwamba nyinyi ni maziwa ya mbuzi.
Oya oya njomba.
Wewe mzee.
Inakuwaje mzee Show kali.
Kama
Sheria.
uhakika.
Oya, jamaa joka kutokea maeneo haya.
Ah, sijamwona. Hajatokea.
Kweli kabisa hajaingizana?
Uhakika.
Au sio? Baridi mwanangu.
Au sio?
Mimi hivi mwanangu.
Fresh.
Kama akiingia bandesi, mwambie nitafute mwanangu.
Au sio wazee?
Au sio?
Uhakika.
Sheria.
Poa poa. Karibu sana.
Vipi? Mbona mmekaa kihuzuni kama hivi?
Ninakwambia na nitakwambia na sitoacha kukwambia. Mwanangu, njia ya maisha uliyochagua ni mbaya, mbaya mno. Badilika, badilika mwanangu. Amekuja hapa mzee Mwakisimbo, ameongea maneno haya mawili. Amesema wewe ni mbuzi na atahakikisha amekukamua mpaka ufe. Tena amesema mimi na dadako sisi ni maziwa ya mbuzi. Badilika, badilika wewe, badilika mwanangu, badilika. Kwa nini ni kwangu tu? Badilika mwanangu, badilika. Kwa nini umeichagua hiyo njia? Huoni ni ngumu kwako?
Yo, ushatoa cha kwako mwana?
Nishatoa mpaka nishasahau, nasubiria iko toe tuendelee kula.
Oh, achana hizo mambo mwana. Vya wanaume hivi vya kula utakuja.
Oya babu, cha mtu kinaliwa na mtu, chuma kinaliwa na kutu. Sisi tunaishi nacho tu.
Sema nini mwanangu?
Oi.
Yaani mimi nakuona mwanangu, ila da kuna pande fulani hivi. Tunasnichiana sana, hatuwezi kuwa wana pande zote yani, wala hatuwezi kufiti pande zote. Unaelewa?
Umetofautiana bobu?
Sana.
Kivipi yani?
Yaani tuko tofauti vibaya mno.
Oh, unajua unataka kuniacha hoi sasa hivi. Wewe muda wote mnasikia tunashinda wote. Kitaani Serenge dozen tupo wote. Alafu sasa hivi unaambia tupo tofauti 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 kivipi mwana?
Nikuulize swali.
Uliza mwana.
Leo hii buba umepata milioni kadhaa kama 10. Unafanya nini?
Ah! Yaani mwanangu mimi ndo buba yani hapa milioni kadhaa, milioni 20, milioni 30. Kwanza mwanangu omboi pale bibi mkubwa namwekea mazingira yawe poa. Na watu wazuri mbona wataelewa chumba.
Ndio maana nakwambia tufanane. Baada ya ngoma iko mkononi. Hauwezi kuniambia nisikilizie Tanzania mzee. Kwa madiba moja. Yaani umepata hela afu unaendelea kubaki Tanzania? Hapo ndio tunapotofautiana mimi na wewe sasa.
Mimi Tanzania nyumbani. Alafu mimi mzalendo. Alafu kingine usijisaulishe mzao kazi. Mimi omboi ndo wanitegemea yani kama ndo jembe, kama ndo kila kitu yani. Kwa hiyo siwezi kuitelekeza familia kwa sababu pumbavu eti niende South Africa.
Unakula njaa hapa, unakula msoto, mchana ujala wewe unashindia bangi. Una faida gani na nchi yako? Wewe mwanaume babu.
Oya Bob. Mimi siwezi kuwa mpumbavu kama babangu. Mzee alikimbia familia, alisepa ni hakujali chochote, hakuangalia nyuma, hakuangalia nini. Mimi siwezi kuwa hivyo mboi. Mimi nitapambana mpaka jasho la mwisho. Dadangu aishi kibosi, mamangu aishi kibosi kwa sababu mimi ndo mtoto wa kiume nyumbani.
Sema babako anaonekana mjanja sana. Sema kadhafala. Ila wewe mwanangu babu, siwezi kutenga.
Oya bye. Kwa vipi mwanangu, funika kombe mwanadamu apite. Toa kitu tu.
Joka nimemkuta.
Hajarudi mpaka leo.
Hivi wewe na Joka mnanichukuliaje? Wewe na wewe anko wako, sijui anti yako, sijui mjomba wako, mnanichukuliaje mimi? Unajua mpaka dakika hii tushapiga mshindo mkubwa, tushapiga mshindo hela nyingi, alafu mwanao sijamuona mpaka dakika hii. Sijui ananichukuliaje mimi. Anaona mimi si kolombwezo, sijui ananiona kolo, sijui kanaona mimi wakuja au kanichukulia mimi foreigner, sielewi yani. Sikia nikwambie kitu kimoja. Kama unamwekea mabavu unamficha, hutaki nijue alipo. Ujumbe ni huu hapa, nisikie na nisikilize kwa umakini. Mwanao nisikomwona ndani ya siku hizi tatu, hiki kibanda kitakuwa mali yangu. Na wewe mwenyewe pia utakuwa mali yangu. Yaani namaanisha utakuwa mke wangu. Yaani utanipikia wewe, utanifulia, na hadi chakula cha ndani, yani kila kitu utaniandalia wewe. Utakuwa mama watoto. Kwa sababu haiwezekani mnichukulie kama mimi kolo, yani mnichukulie vile mnavyoweza nyinyi. Yaani tunapiga hela nyingi alafu mwanao anaondoka na hela tu, alafu wewe unamficha ficha kila nikija sijui uko wapi, sijui uko wapi. Kwani mnanionaje mimi yani? Au mnachukulia mimi ndo sina shida na hela? Liweke ili akilini.
Tena uliweke, yani uliweke kabisa likukae mama. Utaenda hata sokoni, nitaenda mimi mume wako. Halafu nitaita ndani, tutapika tutakula.
Sikia mzee. Kwenye mkoba wako sijachukua hata shilingi 10 nyekundu. Pesa zote kasipa nazo Joka. Na kama unataka kupajua Joka anakokaa, anakaa nyumba ya tatu kuanzia hapa. Na kingine, michezo ya kuja humu unamtangazia bi mkubwa manamba, unamletea habari za ajabu ajabu, mimi sipendi. Itakuja kukukosti. Nimekwambia ukitaka pesa zako mfuate Joka.
We baba vipi? Mbona uchukua udongo unyoyo wangu?
Vita hii kaianzisha mwanao, na mimi si mjinga kiasi hicho. Mimi si samaki wa nchi kavu, mimi ni samaki wa majini, na vita hii nitaimaliza.
Oh, mama.
Huyu ndio mtoto ninayemtaka mimi.
Mama, nimeona ni bora nichukue mafunzo yako kabla ulimwengu haujanifunza.
Shikamoo.
Marahaba.
Kaka, leo mama nisaidie kufagia. Mimi nikajua ni mama.
Ni mimi hapa dadangu. Na leo sio kukusaidia tu kufagia dadangu, bali leo nitakusaidia kazi zote za nyumbani. Kwa hiyo leo kwako niseme ni siku yako ya mapumziko dadangu.
Yaani kama umeniona vile, maana leo hata sijaamka vizuri.
Una nini?
Siku wote naota ndoto za ajabu. Mpaka nimeamka kichwa kinaniuma hapa kwenye kipanda uso.
Inatakiwa leo unywe maji mengi. Pia unywe dawa za kutuliza maumivu. Unatakiwa upumzike sana.
Fanya kazi kwa jamaa.
Dada. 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 Eh? Dada.
Mkoba.
Eh? Dada.
Mkoba.
Eh, dada.
Nisa! Nisa!
Mama, dada. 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 Mama ameenda. Mama. Mzee wangu. Mzee wangu. Naomba msamehe dadangu. Mrudishe dadangu. Kama pesa mzee wangu Tutauza hata nyumba ya kwetu kule mzee wangu, tutakulipa. Ila naomba mrudishe dadangu, kwa sababu mkosaji mkubwa ni mimi hapa, si yeye. Yeye unamwonea tu dadangu, unamwonea mzee wangu.
Sikiliza kijana, kosa la mtu mmoja linaweza likagharimu ukoo mzima. Tatizo sio mkoba, na mkoba wewe kurudisha huna uwezo. Tatizo ni mwanangu mliomuua mkamzika kama mbwa. Mwambie mama yako akate mzizi wa vita kabla hajafa.
Mama, unafahamiana vipi na huyu mzee mchawi?
Hebu kelele huko.
Maana kaniambia nije nikwambie ukate mzizi wa vita. Eti mama.
Heri nife. Heri nife kuliko kukata mzizi wa vita.
Mama.
Ni heri nife.
Sasa mama, habari za kufa zimetoka wapi? So labda na amekufa. Na sasa ukifa mimi nitabaki na nani hapa mama?
Bora nife.
Mama. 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 Mama.
We mzee, ulikofika umefika pabaya, na njia ambayo umechagua njia ya kifo tu. Anti, naomba kama unajua Joka alipo anti yangu, uniambie anti, mbona huyu mzee atatumaliza, atatumaliza. Na mimi hapa mpaka sasa hivi niko fikia, nimevurugwa, sielewi chochote anti, nimevurugwa anti yangu.
Mimi ndio nimevurugwa mpaka wewe umenivuruga. Ni bora mzee aliyekuja hapa akachukua udongo wa nyayo zangu akanitisha kuniua mimi kuliko wewe mtoto mdogo ukaniambia utanioa mimi. Haiwezekani na haitowezekana.
Anti, zile zilikuwa ni hasira tu anti yangu, naomba unisamehe anti, ila mpaka sasa hivi napoongea na wewe anti yangu, dada yangu amekufa na hata mamangu pia kipenzi amekufa. Nimeshindwa hata kwenda kuwaita majirani ili niweze kustiri mili yao, sijui nitaongea nini na wote wamekufa kwa siku moja.
Usiseme nikusaidie, sema tusaidiane, maana mpaka sasa mimi mwenyewe nipo kwenye lisiti ya kifo, ila kuna mzee anaweza kutusaidia, yupo Isutu.
Isuto. Isuto ndo wapi huko? Za jioni.
Salama, karibu Festo.
Umelijuaje jina langu?
Nakufahamu, niko hapa kukusaidia wewe.
Wewe ndo Mzee Mwinyi?
Hapana, mimi ni msaidizi wake.
Sasa Mzee Mwinyi mwenyewe yuko wapi?
Alisafiri, yuko Milima Saba, kaenda kuchukua dawa na kuongeza nguvu. Ni kawaida yake kwa kila mwaka. Siku anayoondoka inafahamika, siku anayorudi haifahamiki.
Sasa wewe si msaidizi wake, utakuwa na utaalamu. Nisaidie basi, maana nina shida.
Mimi ni mjukuu wake, sina haki ya kukalia kiti chake, maana yeye hazeeki, haumwi wala hafi.
Yote hiyo kule jamani.
Nilikotoka kote huko.
Festo, uko na bahati sana. Mzee huyo anakuja.
Mbona niliambiwa ni mzee wa zaidi ya miaka 120 sasa? Na wewe uliniambia ni babu yako. Mbona anakuja kijana sasa?
Babako hakuwakimbia. Aliuawa na aloweka msukule mama yako na dada yako. Na right kama ungeizika ile migomba iliyoko nyumbani kwenu, usingeweza kuwaona tena maishani mwako. Unadhani ni kwa nini anakufanyia yote haya?
Kwa sababu tulimpola mkoba wake na tukamuona mwanae pia.
Sio hivyo. Ila uliona hivyo kwa sababu una macho mawili. Ninyi mliingia kwenye mchezo wake, akawadanganya na mkadanganyika. Lile mliloona begi la hela sio hela, lile ni jini pumbaza. Na huyo mnezani mlimuua sio mtu, ule ni mgomba. Huu wote ni mchezo. Na hii vita chanzo ni wewe,
Kwa nini mimi ndo niwe chanzo cha vita?
kwa sababu wewe ni damu yake.
Unauona huu mti? Tunza sana huu mti. Huu mti ni kila kitu juu ya maisha yetu.
Kweli wewe ni baba wa mtoto, lakini siwezi kukuruhusu ukampa mtoto uchawi. Na kuja kwako mimi siwezi kurudi, maana siwezi kuwa mke wa mchawi.
Mama Festo, hakuna atakayejua kwamba huyu mtoto ni mchawi. Si kama mimi mpaka nilipokuambia ukweli. Na hata hivyo siwezi kukuumiza.
Sahau kuhusu mimi, sahau kuhusu mtoto.
Hakika ukweli kwenye mapenzi ni hatari kuliko uongo. Ila ukae ukijua umechagua njia ya vita.
Na ni bora ilikuwa ndoto.
Sio ndoto. Yule mtoto ni wewe na wale ndio wazazi wako.
Ila kama nikipata nafasi ya kumuua, nitamuua kikatili sana.
Mimi nitakwambia cha kufanya.
Mzee wangu, naomba unisamehe sana mzee wangu. Na nakuomba mzee wangu niwe radhi, kwa sababu nilikuwa sijui naipambana naye ni nani. Nipo radhi kufanya chochote kile, chochote kile mzee wangu.
Hivi ndivyo inavyotakiwa mtoto awe kwa babake.
Yes.
Wewe ni damu yangu.
Ni ujanja ujanja tu wa mamako kukuficha kwangu. Ninachotaka ni kulisi tu mikoba yangu. Basi. Hicho tu. Basi.
Hivyo mzee, unavyoniona mimi naweza nikawa mchawi? Au unavyoniona mimi naweza nikamloga mtu? Ni heri niwe muuni kuliko kuwa mchawi. Na leo nitakuonesha.
Sikio halijawahi kuzidi kichwa. Jaribu.
Joka!
Wewe mzee, shika ufala wako. Alafu sikia nikwambie kitu. Siku nyingine mkiwa mnawatafuta watu, watafuteni watu husika. Sio mnakuja kutujumuisha katika masuala ya kipumbavu pumbavu kama haya.
Na leo nitakuonesha.
Umewezaje mambo haya?
Sikilizia milio.
Vipi? Umefaulu au umefeli?